Mitandaoni kuna joto sana. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa AnaniasEdgar. Mitandao hufanya aliyekula kuku na aliyeshindia dagaa wote wajione wana pesa. Mitandao hufanya kila mtu ana kazi amefika chuo kikuu. Mitandaoni kila mtu anaishi mjini, kila mtu kocha, kila mtu mwandishi na kila mtu mwanasiasa. Huko kila mtu ana gari, ana nyumba, wachache waliokosa magari ya kupiga nayo picha hupiga ndani ya daladala. Sijui hawakuwasikia wanaume TMK na wimbo wao wa nyumbani ni nyumbani, hata kama kichakani piga picha uposti wewe si ndo nyumba yenu. Mitandao hakuna jina baya. Asha anajiita Ashaina. Si wazuri Tete Mgunda anajiita Sizi Baby. Mitandaoni kuna joto sana. Ukiweka profile ya sura ya kike, jiandae na SMS za mafisi watakao kuja ini bobo kukupiga sounds. Bora watu wakose pesa ya kula kuliko kukosa hela ya bando ise. Mtu maarufu akiposti tu matangazo ya waganga wa kienyeji haya hapa. Pwa. Sasa ndugu mganga, kama una uwezo kuvuta wateja kwenye biashara yangu, si uwavute tu waje kwako bila kutangaza kwenye posti ya Haji Manara. Ukijiona ni mwathirika wa mitandaoni na uweze kuacha, wache nikupe dawa. Ukiamka asubuhi kunywa maji lita 5. Baada ya kuwa busy mitandaoni utakuwa busy chooni kila mara kujisaidia. Maisha hayataki complications eh. Ukitaka kurelax ulimwengu huu uwe kama kina Ronaldo wakati huna pesa, uwe fanya mambo yako mdogo mdogo. Usiwe mtu wa mbwembwe sana, hata kwenye harusi yako we alika watu wachache sana ukumbini, hata wewe mwenyewe ikibidi usijalike, wala usiende ukumbini kabisa. Ukienda kwenye accounts za wadada wengi Instagram, wamejitahidi kumechisha nguo na mikoba yao kuliko sura za watoto na baba zao. Dada yangu, kama upo mitandaoni tangu mwaka juzi, akaunti yako ushaposti picha kibao tu kuliko hata followers wako. Na mpaka sasa hakuna hata mwanaume mmoja aliyekuja ini bobo hata kukuulizia rais wa Tanzania anaitwa nani vile. Na kushauri rudi tu shule ukasome. Nenda ukaanze hata kidato cha kwanza, maana mkombozi pekee wa maisha yako atakuwa elimu. Kama ni mjasiriamali kazana mama huko huko. Maana huo mkosi hauna tofauti na jamaa aliyekuwa anapita nje ya kanisa. Ghafla sauti ya mchungaji nasema, amini nawaambia, nje kuna shetani anapita. Ndiyo, kwenye ulimwengu huu wa mafisi unakosaje ujumbe ni bobo. Wakorofi wengi wapo Facebook, kule wengi wanatumia Tekno. Wana comments na majibu mabaya kama wauza samaki. Muuza samaki unaweza kumuuliza huyu samaki shilingi ngapi? Akakujibu shilingi 3,000. Ukamuuliza mwisho, yeye akajibu mwisho mkiani. Unamwambia kaka, mbona una majibu ya shombo hivyo? Anakujibu kwa sababu nauza samaki. Ningekuwa mzibu wa vioo ndio ungekoma kabisa na majibu yangu. Unapita pita mitandaoni, unaona marafiki zako karibia wote wanaishi mjini. Hata wale waliopewa mimba sekondari wakati shule wakiwa form 1C. Wanajinasibu kuwa ni bikira na wanasoma University of Dar es Salaam UDSM. Wengine unawajua kabisa wamesoma VETA ufundi, meza na vistuli. Unaishiwa nguvu kuona kaka mwenye familia anasisitiza apewe namba ya simu ya dada aliyeposti picha amebinua makalio yake. Nyumbani kwake ana mke aliyebinua akili ambaye anapambana na watoto wake na kulipa ada. Unaamua kuachana nao, unarudi WhatsApp. Text inaingia, binti mliye naye kundi moja anakupiga mzinga kanunue gesi, luku na hela ya saluni. Amesahau kwenye DP ameweka picha mwanaume na status yake you are my everything. Unapigwa na butwa, kisha anaingia Instagram na kukuta timu fulani wanabishana kwenye posti eti kati ya Zari na Wema nani na makalio mazuri. Na unamwona huyu jamaa ambaye unamfahamu kabisa na mke na watoto, anamsifia mojawapo eti ana makalio mazuri badala kumsifia mke wake. Unarudi zako Facebook, unakuta dada aliyepata kazi kwa rushwa ya ngono ameandika, asante Yesu nimepata kazi. Baada ya kusoma posti hiyo, unaamua kuzima data kabisa ulale. Mitandaoni kuna joto sana ise. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa AnaniasEdgar.